Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya na ni jambo la kumshukuru ya Allah. Leo tunawaletea kuhusu kutoka nje ya mwili, yaani utenganifu wa nafsi pamoja na mwili. Zoezi hili unalifanya inama muda wa saa 6 au saa 7. Inatakiwa isiwepo makelele kelele, inatakiwa usifikirie chochote, yaani mawazo aina yoyote zaidi wa kile zoezi ambalo unalifanya wewe, sawa. Na kutoka nje ya mwili ina faida yake, na ila unapofanya zoezi hili utaumwa kichwa unapokaribia kutoka nje ya mwili, wala hiyo usihofia. Ila unapotoka nje ya mwili, kwanza unapoweza kutoka nje ya mwili ni rahisi sana kuwajua wadui zako na ukawaepuka, na ni rahisi sana kumtambua adui yako, ila anakuchekea na wewe ukamjua na ukamsanifu pia. Ya karibu sana kwa Tabibu Ramadhani, atakufundisha kuhusu zoezi hilo. Si pesa nyingi, bali ni shilingi 35,000 tu kwa mwezi mzima. Anafundishwa kutoka nje ya mwili na unapewa elimu kubwa ya kuhusu kutoka nje ya mwili, faida yake na hasara yake ni nini. Basi karibuni, utafundishwa na utajua. Mimi ni Babu Kibiriti, babu wa maajabu, babu ambaye natengeneza pete kwa ajili ya watumiaji, na tabibu ama Sharifu ni mjukuu wangu ambaye ni bingwa wa mabingwa. Karibuni sana, ila msisahau kusubscribe na kulike, kucomment na kushare katika chaneli ya mjukuu wangu Sharifu Ramadhan. Bye bye.